So endapo sitalizungumzia hili basi litaonekana vibaya kule nje, lakini ukweli na uhalisia lazima tuzungumzie ya kwamba sidhani kama kuna watu mahali ambapo wanaweza wakaketi na kuzungumza na kutakia mabaya nchi fulani ili iweze kuporomoka kwa njia moja ama nyingine. Vile nimeweza kuona sehemu ya kutoa maoni kwenye video ambayo tumeifanya hapa awali, ambapo tulikuwa tunazungumzia ya kufeli kwa yale ambayo yalikuwa yamepangwa, maandamano ambayo yalikuwa yanafaa kuwa tarehe 9 mwezi wa 12 nchini Tanzania, ambao walikuwa wanaenda kuidhimisha siku ya uhuru wao. Tukumbuke ya kwamba ni maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa na baadhi ya watu ambao wanajiita watu wa haki za kibinadamu, ambapo siku nyingi hapa kwa KG Chipande watu kama hao huwa tunawakataa na kuwakejeli na kuambia kwamba vile ambavyo wanafanya wanastahili wavifanye dunia nzima, lakini sio Tanzania wala sio Kenya wala sio Uganda peke yake. Wanapaswa wafanye yale ambayo wanaita maandamano ya kutetea haki za kibinadamu duniani kote. So endapo kutakuwa kuna vita mahali kokote ama endapo kutakuwa kuna mahali ambapo mwananchi wa ile nchi anateseka kwa njia moja ama nyingine, na wapo ambao wanajiita watu wa kutetea haki za kibinadamu, basi wanapaswa waende na waende wakatetee zile haki ambazo zinahitajika kutetewa na wale ambao ni wanaharakati. Lakini endapo itafanywa kwa nchi kidogo ama nchi baadhi tu peke yake, basi itaonekana kama huo ni mchongo ambao wamepewa kwa kupewa pesa ndogo ambazo zitaleta fitna ndani kwa ndani baina ya Afrika kwa Afrika wenyewe. Sasa baada ya kuleta habari za kuonyesha kwamba yale ambayo yalikuwa ni maandamano ambayo yalikuwa yanapaswa kufanyika na Tanzania yameweza kufeli, watu wengi sana walidondoka kwenye comment section pale ambapo walikuja wamesema kwamba KG leo hauna raha kwa sababu Watanzania hawajapigana. Like seriously, kweli jamani, hata kama napenda habari ama nataka habari kweli, lakini can I be happy just because someone have not been fighting to each other, eh? Naweza kuwa na raha just because ya kwamba kuna mahali kumepatikana amani ambayo tulikuwa tunaililia kila siku. Ni amani ambayo itaonyesha kwamba hata yule ambaye alikuwa ni mtu kutoka bara la uzunguni ama bara la Ulaya ambaye alikuwa anatarajia kwamba watapata some of the video ama watapata video ambazo zitaonyesha maafa, polisi wakipiga binadamu, polisi wakifanya vitu ambavyo si vya ukweli, ambavyo wanasema kwamba polisi wanapenda kutumia nguvu ziada, ambapo rais mwenyewe juzi tu alikuja hapa na Rais Samia Suluhu Hassan ndo namuongelelea, ambaye alikuja kwenye vyombo vya habari na akasema kwamba kwa muda wa miezi 10, kwa muda wa siku 100 hizi ataanza kuangalia wale ambao watawatuma ili waende wakachunguze yale maandamano, kama wale vijana waliokuwa wanaandamana wanaandamana kwa minajili gani, ajue ni kitu gani ambacho kiliwafanya waandamanaji watoke, ni nini ambacho walikuwa wanataka na ni nini ambacho walikuwa wamekosa mpaka kikafanya hao waende barabarani kuandamana. That is the thing ambayo alizungumza, ambapo tulikuja tukamkashifu pia vile vile, kwa sababu alikuwa anajua tayari yo, kwa sababu kabla hata uchaguzi alikuwa tayari vijana wanamwambia kwamba Samia ama rais wetu, tunakuomba ugeuze hivi na hivi na hivi, kwa sababu usipogeuza hivi na hivi basi hakutakuwa na uchaguzi, wakimaanisha kwamba tutaleta vurugu ile siku ambayo inapaswa kuwa ya uchaguzi. Lakini Samia naye pia vile vile akasema anajigeuza chura kiziwi, ambapo hatasikia lolote, na hivyo basi akajigeuza kweli chura kiziwi na hakutaka kusikia ba wala ta, hakutaka kusikia la mwadhini wala mteka maji msikitini. Akaacha watu wakaenda kwenye uchaguzi bila kurekebisha vile vitu ambavyo baadhi ya wananchi ambao walikuwa wanataka virekebishwe kabla uchaguzi uingie. Ndio pale ambapo wananchi wakahisi ya kwamba sauti yao haisikiki kule mbele, ndio pale wakasema tutume sauti yetu kupitia maandamano. Lakini tatizo pia ambalo lilitokea baada ya kufanya yale maandamano tarehe 29 ni kwamba maandamano yalifanyika kweli, yes, lakini yalipofanyika hayakuwa ya amani yale ambayo watu walitarajia. Mwisho wa siku kukawa kuna ubomozi na uharibifu wa mali, uvujaji wa damu na maafa chungu nzima na lawama duniani kote na kuzungumziwa kwenye Mikutano ya watu ambao ni mashuhuri duniani, kukatazwa misaada ambayo ilikuwa inaletwa tayari, kumwacha mpaka Rais Samia Suluhu Hassan kutoa maneno ya cheche ya moto zaidi ambayo ilionekana kama ni mtu ambaye ni mbinafsi ambaye hana huruma. So hizi ni vitu ambavyo vilikuja vikatokea baada ya kwamba rais alikataa kusikiliza wananchi kitu gani ambacho wanataka. Na leo basi sio wakati wa kwamba leo we need to be happy ama tufurahie just because maandamano hayakuwa. Nafikiri tusikie raha kwa sababu nchini hakukuwa na vurugu, na tusikie raha kwa sababu nchini hakukuwa na kisa chochote cha kuwa mtu ameumizwa ama amefanyiwa jambo baya. Lakini masuala ya haki zile ambazo kuna vijana ambao walikuwa wanazitaka ama kuna baadhi ya wananchi ambao walikuwa wanazing'ang'ania kila siku kila wakati mitandaoni na hadhara na mitaani, ni vitu ambavyo ni vya kujutia mpaka sasa, kwa sababu hawajapata ile haki yao ambayo iliwafanya baadhi ya watu wengine kukosa kuendelea kuishi baada ya kwamba walipigwa risasi na polisi wa Tanzania. Huo ndio kweli halisi. So tukuje tuzungumze kwamba kuna haki ama kuna vitu ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan anapaswa aketi, aite mkutano ile wale watu wake wa karibu na umwambie ukweli kitu gani cha kufanya mpaka Watanzania waregeshe amani yao kama kawaida. Yes, najua kuna wale baadhi ambao watakuja tunaniambia hapa, KG acha unafiki kwa sababu amani tuko nayo tayari nchini. Nikwambie tu ya kwamba amani ambayo iko nchini Tanzania, ile ukweli kabisa, amani ambayo iko nchini Tanzania mpaka sasa ni ile amani ambayo imelazimishwa kwa nguvu. Nadhani mmenielewa. Kuna amani, unajua, kabla uchaguzi tuliweza kusikia zile stories za kwamba kutakuwa na maandamano, kutakuwa na maandamano, ambapo polisi walijaribu kutishia wananchi kwa njia zote zile, ambapo polisi walionekana wakipiga zoezi mtaani, polisi walionekana wakizunguka sehemu za mitaa fulani, polisi walionekana wakiwa na wale majibu wale madogi wakizunguka na magari wakiwa wamevaa magwanda yao vizuri, unaona ile kwamba watishie baadhi ya watu mtaani, lakini mwisho wa siku watu hawakutishika na wakatoka ile siku. Lakini kwa sababu tarehe hii ya 9 wameweza kutishika na hawakutoka, na hatukuwa tunataka watoke walete vurugu, lakini tulikuwa tunataka watoke ili wapaze sauti zao. Lakini kwa sababu haikutokea, sio vibaya na sio ati ni haramu na sio eti wamefanya makosa, japo walikuwa wanatetea nafsi zao wakati wamejua wazi kabisa ya kwamba jeshi la polisi kamwe kabisa halitoweza kutuhurumia, japo litatumaliza na kutuua, kwa sababu Samia Suluhu Hassan alisema kwamba wamejipanga na hata wakipanga siku nyingine baada ya tarehe 9 basi watawapata kama serikali imejipanga, inawasubiria na itafanya vile ambavyo inapaswa ifanye, ili mradi amani izidi kuwa ndani ya nchi ya Tanzania. So kwa ufupi ni nini? Kwa ufupi alikuwa anamaanisha kwamba no matter whatever you guys are going to plan, no matter whatever you guys you want to do, but she is going to make it by force that the peace is going to be forced to be in Tanzania. Yani amani na utulivu italazimishwa kwa ncha ya upanga na kwa nguvu ya marisasi itafanya hivyo, lakini lazima nini? Amani iwe ndani ya Tanzania. So kwa ufupi tuzungumze tu kama binadamu wa kawaida, bila kutumia unafiki, bila kutumia ile ionekane kama tunachochea vita ama tunaamsha wengine ili waingie kwenye vita, lakini tuzungumze tu ile ya kawaida ya kwamba ni lazima rais akona jukumu kubwa sana ya kuleta vijana wote na wananchi wote na marika yote ambayo yako nchini Tanzania, awalete kwa pamoja na awaeleweshe ya kwamba hivi ndivyo kunavyoenda, ili zile hasira ambazo ziko na baadhi ya watu ambao wako na hasira wasijue ni wapi wa kuzitoa ziweze kuisha tu, iwe nchi ya amani, amani ya moyo, na kila mtu awe yaishi ndani ya Tanzania kama vile ambavyo alikuwa akiishi awali wakati wa baada ya Magufuli kufariki naye kuchukua hatamu kama rais, walivyokuwa wakianza kuishi naye, kwa sababu tukumbuke kwamba huyu ni mmoja wa rais ambaye aliweza kusifiwa na kujulikana kwamba atakuwa mmoja wa rais ambaye ataonyesha mfano bora kwa wanawake wengine ambao wanakuja, na vile vile wananchi wapate mfano bora ya kwamba rais wa kike naye pia vile vile anaweza kushughulikia taifa na kufanya taifa liwe moja ambalo litaheshimika duniani kote. So mimi nikubali tu ya kwamba let's appreciate on whatever has happened, na tukubali ya kwamba pia rais wetu ama rais wa Tanzania amejitahidi sana kuhakikisha kwamba amani imerudi pale ambapo ilikuwa, lakini vile vile pia tumwambie ya kweli ya kwamba ako na kazi ngumu ya kuambia wale ambao amewalazimisha kuleta hino amani watulie. Unajua ni kama vile mtoto akilia alafu umuonyeshe fimbo atanyamaza.
Lakini ile kitu ambacho yakitaka bado kitakuwa kiko moyoni, yakitaka, lakini amenyamaza just because anaogopa ile fimbo, anajua nikilia mzee wangu atanichapa, mama yangu atanichapa, ni bora ninyamaze niumilie ndani. Analilia ndani, machozi anatoka ya ndani, lakini kuyatoa nje, yajua nikitoa machozi nikionekana nalia hapa, nafanya nini? Nitakula fimbo. Hiyo ndio hali halisi ambayo ipo ndani ya Tanzania. Lakini wale ambao ni baadhi ya watu ambao wanakuja kwenye mitandao ambao wamewekwa kwa minajili ya kutukana na kublash na kuharibu kila mtu ambaye anakuja anaongea kinyume cha rais, basi watazidi kushuka hapa chini na kuendelea kutukana pasi kuwa na hoja maalum. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.
Sisi Kenya hata tungeulizwa tuchague jirani mwingine wa kupakana na yeye, bado tungechagua Tanzania tu, kwa sababu mmetuonyesha njia mwafaka ya kukaa bila vurugu. Tunajua kuna maneno kidogo hapa na pale ambayo imekuwa inasambazwa kwa mitandao ya jamii, social forums kama vile WhatsApp. Wengine mkiona wakiwa wanatengeneza vitu hizo ni content creation. Wengine wanataka kitu ambayo ita attract viewers wengi ama watazamaji wengi, ndio waweze kupata zile wanaita bonga points, ndio wapate kulipwa na WhatsApp. So wakati mwingine unaweza kuona vijana kwa mtandao wanaongea maneno ambayo si ya sawa. Ukiangalia kwa jicho pevu ama ukiangalia vizuri utagundua hayo maneno si hayaleti amani. So nataka niwahakikishie kwamba mengi yenye mnaona huko si msimamo wa Kenya. Ni msimamo ya mtu mmoja anataka kuattract attention ya watu wengi, apewe likes, na hata Watanzania wamekuwa wanampea wengine likes. So Wakenya wenye wako kwa social media wenye wanasambaza vitu ambayo si ya amani, tunataka tuombe ya kwamba msiichukulie kwa umuhimu yoyote. Lakini kama kuna chochote chenye kitapangwa, tutazuia watu kutoka upande ya Kenya kuja kuingilia shinda yoyote ambayo itakuwa upande huu. So letu ni kuhakikishia kwamba tumejipanga vizuri kuzuia mtu yeyote ambaye anaweza kuwa na nia ya kuja kujiunga na Watanzania wenye watakuwa na wanapanga kufanya maandamano kwa njia moja ama ingine, tutawazuia. Na asante kwa sababu umetuhakikishia kwamba maandamano yamekuwa declared illegal, ya kwamba haijaruhusiwa kwa upande ya Tanzania kuandamana kesho. So msimamo yetu vile vile ni kwamba tutawaunga mkono kuhakikisha ya kwamba hakutakuwa na mtu yeyote anakuja kuinfluence kutoka upande ya Kenya ama kusaidia kwa njia yoyote kufacilitate maandamano ambayo ni yako illegal.
Sisi tumejipanga vizuri na hizo hearsays za kwamba kesho tarehe 9 tuna mapumziko, lakini kuna watu wanawaza habari ya kuwa na vurugu tena au kitu kinachoitwa maandamano. Nataka niwahakikishie upande wa Tanzania tumejipanga vizuri, vyombo vyetu viko imara, watu wetu waendelee na shughuli kesho, pamoja na mapumziko, waendelee na shughuli mbalimbali walizozipanga za kijamii, za kiuchumi. Kwa hiyo kilichokatazwa ni maandamano. Kwa hiyo na sisi tunatarajia hapa kesho shughuli kuendelea kama kawaida, na tuwahakikishie sisi tumejipanga.